And that you must really not just wake up.
Eusebius Laibuta ambaye amehudumu katika kikosi cha polisi kwa miaka 17 alikabiliwa na wakati mgumu mbele ya Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi katika jitihada zake za kutaka kuwa naibu inspekta jenerali wa polisi.
The above candidate is corrupt, is immoral, and does not respect the new constitution and the police reforms. He is corrupt for making arrangements for his girlfriend and other loyal male officers in his department to have training allowances awarded to them.
Those are just succession battles because they feel that I'm a very strong contendant for this post of DIG, of which, sir, I've demonstrated here in front of you.
Huku walalamishi ambao waliiandikia tume hiyo nyaraka za kupinga uteuzi wake wakiorodhesha visa kadha wa kadha vya kutilia mkazo madai yao.
On his immorality, the candidate orders lady officers to duties in his house, such as washing his clothes, and even those that are under.
I've got someone I've employed in my house who does all the work for me. And therefore, there is nobody, no AP goes to wash my clothes in my house.
Lakini lililoonekana kusisitizwa sana ni swala la kuwapandisha maafisa wa polisi vyeo, huku wengi wakimshutumu kwa kufanya hivyo kwa njia ya mapendeleo na kinyume cha katiba, kwani wanadai kwamba ameendelea kuwapandisha vyeo maafisa wanaomuunga mkono badala ya kuzingatia kwamba sasa kuna tume ya huduma za polisi inayofaa kufanya kazi hiyo.
The criteria of promotion depends on the commandant. The commandant has his own way of assessing officers for promotion.
Wengine waliohojiwa leo ni Samuel Mwongera Arachi, Fred Mwei Mbithi na Gideon Muoki Kimilu. Janet Chapia, Citizen Nipashe.